Jogolo zangu odi bagwe. Odi bagwe. Azi jogolo zangu odi bagwe. Odi bagwe. Azi jogolo zangu odi bagwe. Odi bagwe. Azi jogolo zangu odi bagwe. Odi bagwe. Lele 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 lele. Mwanangu leo kodi la kisamvu. Wezi jogolo zangu odi bagwe. Odi bagwe. Azi jogolo zangu odi bagwe. Odi bagwe. Lele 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 lele. Mwanangu leo kodi la kisamvu. Odi bagwe.
Hivyo wewe mwanamke wewe
Kulikoni?
una matatizo gani nakuuliza?
Nini?
Vitu vyangu vyote umeniweka nini? Sioni mwati.
Hati. Mume wangu, usiponiambia ati unaenda kuifanyia nini, sikuambii.
Wewe usinitafutie mimi matatizo nakwambia. Nionyeshe hati yangu iko wapi?
Kumbe hati ya kwako wewe, mimi hainihusu. Sasa nini unanifuata mimi?
Hasa kama ya kwangu mbona unaificha sasa?
Nimekwambia bila kuniambia hati unaenda kuifanyia nini, sikupi wala sikuambii iko wapi.
Kwanza ili nikwambie wewe iweje? Mpaka nikwambie iweje yani.
Sasa kama mimi sihusiki na mimi uniambia ili iweje, chukua hati.
Wewe siku hizi umeanza kuwa kiburi eh? Umeanza kuwa kiburi, si ndio?
Kiburi? Kiburi mimi sio sifa yangu. Na kama unabisha kaulize ndugu zangu.
Unaona sasa? Umeanza kuleta mambo ya mafumbo yako hapa. Wewe kuna mtu anakuwa anakuchanganya kidogo. Sasa mwambie hivi, hati yangu utatoa na hapa wewe utoki.
Mume wangu una matatizo gani wewe?
Unasemaje?
Hati sio yangu mimi, yako wewe, chukua, iko wapi?
Nipe hati yangu.
Sikupi. Bila kuniambia ya nini, sikupi.
Utatoa utoi?
Sitoi.
Nakwambia utatoa.
Sitoi.
Utatoa mke wangu. Hati yangu iko wapi? Nini?
Mume wangu sitaki.
Hati yangu iko wapi? Usinifanye majirani wakaanza kunichukia hapa, wakaanza nitakufanya kitu kibaya.
Na mimi bila kuniambia hati unaenda kuifanyia nini, sikupi.
Nipe hati yangu.
Sitoi.
Nipe hati yangu nakwambia.
Sikupi. Mume wangu sitaki, sitaki.
Leta. Leta.
Sikupi, sikupi.
Ewe mzee wa visavisa, amini amini nakwambia, gari langu sitaki mtu asimame, nahitaji level city. Na kama utaniona nina roho mbaya, basi na uniache hivi hivi. Embu niambieni, ni kitu gani kinachowafanya mkunjane na kukwidana kuidana bila sababu zozote?
Huyu hapa mimi mke wangu. Lakini sasa mimi nataka nikauze shamba langu ili ninunue gari ni enjoy maisha. Hati yangu anachukua anaificha. Nini huko?
Mkorofi wewe hapo. Mimi ukorofi naupatia wapi kama wewe sio mwalimu wangu? Wewe ndo mkorofi na umenifundisha.
Unaona mambo yake?
Ndiyo.
Unamuona? Huyu kuna mtu anamchanganya huyu, anataka kunigeuza mimi kimbwelelo mbwelelo. Utanipa hati yangu.
Sikupi, niambie.
Utatoa.
Sitoi.
Ewe mpishi unayepika kunde za kupaka na ubwabwa, hebu punguza kuonja, kwa maana jiji lililokimbiwa na makonda hata siku moja haliwezi kuwa na madereva. Hivi mshaiona ile makala iliyoandikwa? Enyi wanywa vipala kwa kiwembe, amini amini na waambieni, popote kwenye mafanikio ya mwanaume basi lazima nyuma yake kutakuwa na mwanamke, na kama huyo mwanamke sio mkewe, basi anaweza kuwa hata wala yake.
Ah?
Na kinyume chake, kokote kwenye mafanikio ya mwanamke lazima nyuma kutakuwa na mashoga zake ambao hawalali kutwa wanajiuliza, mwenzetu kapata wapi hizi mali? Amepata danga gani lilompa mali zote?
Aongopi hapo.
Kwa maana hii, jinsi wapenda sifa wanavyopalilia ujinga, hata wakajipatiza vyeo wakaanza kujiita chawa. Mkiwaona waulizeni, kama kutundikwa picha kwenye bango ndio upendo, mbona panya katundikwa kwenye pakti la sumu? Anapendwa na nani? Na hapo ndipo pale utakapomkuta mzee Shomvi na mzee Nyoso wamenunua Super Black ili kuondoa mvi kidevuni.
Huyu bwana huyu.
Ni mwaka wako, unataka Mungu akupe nini tena? Hebu tabasamu kimadoido. Anachokiamini mkeo ndio chenye manufaa kwako. Sasa endelea kuitafuta hiyo hati na ukauza lile shamba.
Ila ukiliuza alafu ukanunua gari, baada ya miaka 12 utajiuliza ipi ndefu kati ya O au sifuri. Akawasha gari akateleza.
Anachosema cha kweli.
Kweli mke wangu.
Anataka ukauze kiwanja, shamba. Alafu ukanunua gari, unanilaza?
CCM.
CCM. Na sisi tunalaumu mtu nalindwa eh.
Sawa. Ile zimezitoka hizi.
Hizi bala hoho.
Kunde.
Ndo bara hoho kunde zinapwagwa hizi mimi.
Eti kuna kunde za kupaka.
Ndio kwa ajili ya vidonda vya tumbo, wale wanaumwa vidonda vya tumbo ndo kunde zao hizi.
Sasa mkunene pata na moto vidonda vya tumbo.
Mume wangu bwana, kwa hiyo kuta kichwa tengu.
Ngoja kwenda kupiga pasi.
Una shida wewe?
Mseme watu tena eh.
Kichwa tengu eh. Asante wewe baba, ulipotokea huko kuja kumwelimisha mume wangu. La! Haelewagi.
Jambo na Vijambo kila Alhamisi saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.